Hamia kwako leo, hamia kwako leo, miliki. Watumishi Housing, taasisi ya umma iliyopewa dhamana ya utekelezaji wa mpango wa kujenga nyumba kwa ajili yako mfanya kazi wa sekta ya umma, sekta binafsi na mwanachama.
Habari, kwa majina naitwa Sophie Cornel Mtaki, ni afisa miliki mwandamizi kutoka Watumishi Housing. Karibuni tena kwenye kipindi chetu cha nyumba na uwekezaji kinacholetwa kwenu na Watumishi Housing. Leo hii tuko kwenye mradi wetu wa Magomeni Watumishi House, ambapo kwenye mradi huu kuna nyumba za makazi zipatazo 88, lakini pia tuna maeneo kwa ajili ya kufungua ofisi na wale ambao wanahitaji kufanya biashara katika jengo hili. Mradi huu uko karibu kabisa na kituo cha mwendokasi cha Usalama ambacho kiko upande wangu wa kulia, na mbele yake kuna ofisi ya manispaa ya Kinondoni, lakini vile vile nyuma yangu kuna soko kubwa kabisa la manispaa ya Kinondoni ambalo ni jipya, na pia mradi wetu uko karibu na kituo cha polisi pamoja na huduma zingine muhimu kama vile hospitali na shule. Wateja wetu, napenda kutumia nafasi hii kuwakaribisha kwa ajili ya kujipatia maeneo kwa ajili ya kufungua ofisi na kufungua biashara. Kodi zetu ni nafuu sana na tumemruhusu mteja kulipa kodi yake kila mwezi ili kuepuka usumbufu ambao unaweza kutokana na kulipa kodi kwa miezi 6 au mwaka, hali ambayo inaweza kumsababishia mfanyabiashara kushindwa kuendeleza biashara yake. Kwa kulitambua hili, Watumishi Housing tumetoa fursa kwa wateja wetu waweze kuwa wanalipa kodi zao kila mwezi. Jengo letu ni jipya na lina miundombinu mizuri kabisa ikiwemo lift, kuna standby generator ambapo ikitokea umeme umeleta shida basi mteja anaendelea kupata huduma ya umeme kama kawaida. Hivyo basi nitumie nafasi hii kuwakaribisha wale wote wenye uhitaji wa maeneo kwa ajili ya kufungua ofisi au biashara kufika katika ofisi zetu zilizopo Posta Mpya katika jengo la Golden Jubilee Tower ghorofa ya 4. Vile vile unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba za simu ambazo zinaonekana hapo chini au kwa kutuandikia barua pepe info@wc.go.tz. Lakini pia msisahau kutembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter, Facebook na YouTube inayoenda kwa jina la Watumishi Housing. Lakini pia msisahau kusubscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kupata taarifa zaidi kuhusu nyumba na uwekezaji kupitia Watumishi Housing.
Jina langu naitwa Maida Mwalusanya, mpangaji katika jengo la Watumishi House hapa Magomeni Usalama. Kilichonivutia kuja kupanga katika hili jengo la Watumishi House, kuja kufanya biashara, moja ni jengo zuri ambalo liko barabarani, kibiashara linavutia sana wateja, yaani ni mahali ambapo panafikika kiurahisi. Lakini pia walivyopangilia, walivyojenga jengo lao linamvutia mtu kujua kwamba eneo hili linafaa kwa biashara. Lakini pia nilivutiwa kuja kupanga katika jengo hili la Watumishi House kwa sababu nilijua ni nyumba ya serikali. Najua huduma za serikali jinsi zinavyoendeshwa. Kwa hiyo hicho ndicho kilichonivutia sana ili nije nipange mahali hapa. Kodi katika nyumba za Watumishi House ni kodi ziko vizuri, kwa sababu serikali huwa wanaangalia kwamba tunapomweka mtu anafanya biashara wanategemea apate faida. Kwa hiyo kodi zao ni nzuri. Unapofanya biashara unapata faida.
Habari, naitwa Lilian, ni mmoja wa wafanyabiashara katika jengo la Watumishi House lililopo Magomeni Usalama. Najihusisha na biashara ya kuuza nguo. Kwa kweli jengo liko sehemu nzuri, mandhari mazuri, na linapatikana kwenye eneo ambalo lina karibu na huduma za kijamii kama shule, hospitali. Kodi yake ni reasonable. Nawakaribisha sana.
Majina yangu naitwa Alon Kuzenza. Ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Helmon Property. Sisi hapa tunajihusisha na masuala ya upimaji na uuzaji wa viwanja. Kimsingi kilichotuvutia kuja kupanga hapa Watumishi Housing ni kwamba kwanza jengo linafikika kwa urahisi kwa upande wa wateja wetu, liko barabarani. Lakini moja ya vitu vingine pia ni pamoja na parking.
Kuna parking ya kutosha, lakini pia kuna usalama. Hapa nyuma kuna kituo cha polisi, kwa hiyo kwenye eneo la usalama ni kwamba usalama upo wa kutosha, lakini pia miundombinu yake ni mizuri na huduma zake ni nzuri, kwa maana tunapata huduma za umeme, tunapata maji na huduma nyingine za kijamii zinapatikana kwa urahisi kama banks na huduma zingine za kawaida. Jambo lingine ambalo naweza nikasema ni limepelekea sisi tuje kupanga hapa na kwamba tumeendelea kuwepo kwa muda mrefu ni kutokana na mfumo wao wa jinsi gani unaweza ukalipa kodi. Watumishi House inakupa room ya kulipa kodi yako. Kwanza unapoanza unaweza ukalipa miezi mitatu, lakini unapoendelea unaweza ukawa unalipa mwezi mmoja mmoja. Kwa hiyo hiyo inampa hata mtu wa kawaida uwezo wa kulipa kulingana na kipato chake, lakini pia kulingana na biashara yake anayoifanya. Kwa mimi niwapongeze tu na niendelee kuwaomba Watumishi House waendelee kutupatia huduma kama ambavyo wanafanya. Kimsingi wanafanya kazi nzuri, wanafanya huduma nzuri na wanatoa huduma nzuri. Jengo ni zuri. Naweza nikasema tangu tumekuja mahali hapa hatujawahi kuexperience shida yoyote ya kiusalama au kuexperience shida yoyote ya mteja wetu kupotea, kwa sababu mtu ukimwelekeza ni Magomeni Usalama opposite na kituo cha mwendokasi cha usalama. Kwa hiyo ni sehemu nzuri hasa kwa wafanyabiashara kwamba kuna nafasi ya kutosha, lakini pia eneo linafikika kwa urahisi kabisa. Kwa hiyo binafsi ninawapongeza tu tena Watumishi House kwa huduma yao nzuri na iliyotukuka.
Hamia kwako leo, hamia kwako leo, miliki